Watu wengi lakini na mashabiki wengi reaction zao wamekuwa wakiona kwamba ni utani, lakini ni jambo ambalo haliwezekani. Basi nikufahamishe kwa transfer ambayo iko on progress kwa sasa hivi kwenye klabu ya Wydad Casablanca, licha ya kwa upande wao wameweza pia kumtangaza kuna mchezaji ambaye alikuwa anamhitaji, lakini kwa this time ni kwamba wako na Clement Mzize, na watu wengi wamekuwa wakitamani sana kuweza kuona movement zinazidi kufanywa katika nchi yetu kwa wachezaji wa ndani, tena kwa Clement Mzize kuweza kupata nafasi na ofa kutokea kwenye klabu hiyo Wydad Casablanca. Hivyo nafikiri ni issue ambayo inabidi aendelee kupongezwa, lakini pia ni airtime ambayo inabidi ifike mahala Clement Mzize aweze kufanya wonders kwa maisha yake ya soka, kwa sababu kama ni kuprove kwenye ligi yetu Tanzania ameendelea kuprove, lakini pia anaendelea kuprove kabisa kwamba Clement Mzize amekuwa ni mchezaji mwenye piki ya hali juu sana, amekuwa ni mchezaji mwenye ubora mkubwa na experience ya kutosha katika michuano ya kimataifa, lakini pia na hata michuano ya ndani. Hivyo nafikiri kwa klabu ya Wydad Casablanca ambayo pia imeamua kutoa ofa kwa mchezaji huyo, ambapo kwa klabu ya wananchi wao kama wao wameweza kuona kabisa kwamba kwa bilioni 2 huenda zikatosha kuweza kumchukua mchezaji huyo. Hivyo nafikiri ni swala la muda tu kama endapo wataweza kufika pesa hiyo na kuweza kuitoa, manake nafikiri utakopo hakuna dauti kwa Clement Mzize kutimkia kwenye klabu ya Wydad Casablanca. Hivyo nafikiri ni nafasi pekee sana kwa wale wote ambao pia wamekuwa na matumaini ya kumwombea Clement Mzize popote atakapoenda, lakini katika hatua zake za kupambana na maisha ya soka akaweze kufanikiwa na kuweza kuiwakilisha vyema Tanzania yetu. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi ni kuendelea ku keep in touch na sisi.